Na wasalimu nyote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kuongea kuhusu kuomba na kufunga. Maombi ya kufunga si maombi ya kawaida. Maombi ya kufunga ni kuongea na Mungu bila kukoma. Inawezekana uko na jambo ambalo unataka kuombea, na maandiko inatuambia ya kwamba si tu kuomba bali kufunga. Na unapofunga inamaanisha ya kwamba unajiachilia kwa Mungu. Mungu naye anaona kutoka kilindini cha moyo wako, na pia anazidi kuona yale yote ambayo unaomba. Watu wengi hawajui wakati unapofunga hakuna mwingine anafaa kujua ya kwamba unafunga. Maandiko yenyewe inatuambia ya kwamba tuoge uso, tunawe uso na tujipake mafuta ili tusijulikane ya kwamba tumefunga. Hiyo ndio jambo ambalo ni muhimu, lakini si kwa sababu uko katika mfungo unataka kila mtu ajue ya kwamba uko katika mfungo. Maandiko imekataa hayo, na pia hata kanisa lenyewe haliwezi kubalisha hayo yote yafanyike. Kwa hivyo ni vizuri kama hujui mambo na mfungo, tafuta kasisi aliye karibu nawe, na pia ataweza kukuelekeza, kwa sababu sio kufunga tu, bali lazima iwe jambo ambalo unafunga ni kuongea na Mungu. Kwa hivyo nawasihi wapendwa, msifanye jambo hilo kama mchezo, maana liko na utaadhibiwa kwa ajili ya mchezo. Kwa hivyo nawaomba, kufunga si kitu rahisi. Lazima wewe mwenyewe moyo wako uwe umeamua, na ukiamua hakuna jambo ambalo halitawezekana katika mambo hayo yote na katika njia hizo za maombi. Kwa hivyo ni vizuri tujiachilie kwa Mungu ili aweze kusikia maombi yetu. Mbarikiwe sana sana sana.